All mobile operators will be required to connect the DMS and ensure that blacklisted devices do not access mobile services.
Serikali kupitia tume ya mawasiliano nchini itaanza kudukua simu za watu bila ruhusa. Je, pana hatari yoyote? Askari waliochangia kifo cha Kweku Mwandaza watasukumwa gerezani kwa miaka 7 jinsi ilivyoagizwa na Mahakama Kuu. Na katika Mirindimo tumekuletea siasa za madaktari baada ya wenzao kufungwa jela na heka heka za Wiper. Karibu tena mtazamaji, tukiwa sasa tunaingia katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, tukiwa tunaangazia athari ambazo zinawatatiza wale zimetokana na baa la njaa na kuwaathiri takriban Wakenya milioni 2.7. Tunajua kwamba Wizara ya Ugatuzi imesema hakuna Mkenya hata mmoja ambaye ameaga dunia kutokana na baa la njaa. Pia tumeona kauli iliyotolewa jana na Wizara ya Kilimo kwamba kuna upungufu wa takriban shilingi bilioni 11 za kukabili baa la njaa humo nchini. Tutakuwa tukisikia mengi zaidi kutoka shirika la Msalaba Mwekundu kuhusu hali ilivyo kule mashinani na fedha ambazo zinatolewa na Wakenya zinasaidia vipi. Lakini kabla ya hayo, seneta wa kaunti ya Migori Wilfred Machage amekihama chama cha ODM na kujiunga na chama cha Democratic Party DP. Chama hicho kiliandaa shughuli ya kumkaribisha Machage rasmi ambaye ametangaza kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Kuria, kaunti ya Migori. Machage alishinda kiti cha useneta katika kaunti ya Migori katika uchaguzi wa mwaka 2013 kupitia chama cha ODM.
And today we have come here to get somebody who has imitated me and also colored it to look alike, who is called Winfred, Honorable Winfred Machage, Senator of Migori County, to be a member of Democratic Party of Kenya. You have not forgotten where to hold. Shika, shika hapa, hata ikiwa kwako hakuna kitu. Shika, shika tu. From my heart I demand justice.
Hamna hata kunguni wala chawa hamna, kila kitu kiko shwari. Nina furaha siku ya leo na sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Kurudi nyumbani. Mimi sitaki kutetea kiti cha useneta. Nimerudi mashinani kwa kiti cha ubunge ili nipate nafasi ya kutosha kufanya kazi ya Democratic Party.
Aliyekuwa mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za masafa marefu Wilson Kipsang anapania kuivunja rekodi ya dunia inayoshikiliwa hivi sasa na Mkenya mwenza Dennis Kimetto. Kipsang ambaye pia ni bingwa wa zamani wa mbio za Berlin na London alivunja rekodi mwaka 2013 jijini Berlin. Aidha, mwanariadha huyo ameelezea azma yake ya kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Keiyo.
Really say that the plan for Tokyo is I know it's a fast course. And if you try to see the performances of the guys who have been running in Tokyo, running 2:05:42, I think it's one of the best courses. And for somebody like me, I think I've always been trying to break the record once more. And in every race that I go, I really want to make sure that I do my best. And doing my best is to attempt that world record. If all shall be well, weather conditions, all conditions may be pacemakers strong, and my body responding very well, I think my plan is to try and go for that record, because I truly believe that world record is possible in every flat and weather conditions which are good. I think it is very possible, because if you saw in London, nobody could believe that somebody could run in London 2:03:03, but the record was almost broken. So even me, I truly believe that if with my training and a strong focus and aiming for the record, I think even it's possible in Tokyo.
Naam, tuingie sasa katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Tunauliza, je, umechangia vipi katika kuwasaidia wale waathiriwa wa baa la njaa? 7% mnasema mchango wa chakula, 8% mnasema mchango wa pesa, 55% mnasema mnawasaidia kupitia maombi na 30% mnasema hamjui mtawasaidiaje. Nameless Amina anasema, Zubeda, mkienda kule nje kuchukua habari hizo mnawabebea nini? Hata nyinyi mnachangia vipi? Mishek Kimathi anasema yeye anaomba sana kuwaombea wale waathiriwa. J Meka anasema iwapo rais hajui la kufanya, mimi nami nitakuwa na usaidizi gani? Ehe. Mwingine hapa anasema serikali wajibike, isiache wananchi wasambaratishwe na njaa. Mwingine anasema hata mimi nimeshindwa vile nitawasaidia Wakenya wenzetu kukabili baa la njaa, kwa maana kiongozi ambaye anafaa kutuongoza alituambia peupe tuzidi kumeza mate, ilhali wao wanazidi kula nyama. Huyu ni Odondi akiwa kaunti ya Kisii. Martha Ooko anasema akiwa eneo la Kitengela, anasema hujambo KTN, hatujambo. Ni huzuni sana tunayoshuhudia Wakenya, lakini ajabu ni kuwa katika haya yote hatujafikiria kumgeukia Mungu ambaye ndiye mwenye mvua. Jameni, tumrudieni Mungu na tutaona maajabu yake. Shukran sana kwa kauli hiyo. Mwingine anasema lazima serikali yetu iwapelekee vyakula vya kutosha. Na Wycliffe Otiso akiwa Kisii anasema mimi nimewasaidia na mboga katika hali hii ya ukame. Nelson Saika akiwa Nairobi anasema nimekuwa nikituma M-Pesa lakini mwaka huu nimeshindwa, sijachanga chochote. Leo studioni tuko naye Fred Orimba ambaye ni mratibu wa mipango katika shirika la Msalaba Mwekundu. Shukran sana kwa muda wako na kujiunga nasi katika Dira ya Wiki.
Asante.
Unaweza kutueleza vipi, wizara imesema hakuna mtu ambaye ameaga kufikia sasa, lakini hali hii imetangazwa kuwa hali ambayo si nzuri. Takriban Wakenya milioni 2.7 wameathiriwa. Wewe kama mtu ambaye unakuwa kule nje, unaweza kutueleza hali iko vipi?
Asante sana Zubeida. Kwanza kabisa ningependa kuambia Wakenya kwa hali iko vibaya na inaendelea kuzorota. Wananchi wanapoteza mifugo, chakula hakuna, na tena hali yao ya kimaisha na kiafya inazidi kuharibika zaidi. Na nimesikia kama Wakenya wengi wangependa kuchangia.
Lisha. Kulisha ni kumaanisha chakula au pia inamaanisha pesa?
Tuna njia nyingi ambazo Wakenya wanaweza tumia kusaidia wale ambao wameathirika na hii baa la njaa. Na ya kwanza ni hiyo unasema kulisha familia moja ama hata familia wengi kulingana na uwezo wa mtu. Na tunasema Mkenya anaweza jitolea na aseme atatoa pesa kiasi fulani na awe analisha familia fulani kila mwezi kwa ile kiwango anaweza kulingana na mapato yake. Kwa sasa hivi tumeweka kiwango ya shilingi 3,000 kwa kila mwezi. Mkenya ambaye angependa kusaidia familia yoyote ambayo imeathirika na baa la njaa anaweza amua kutoa shilingi 3,000 kila mwezi, na hii tumeweka kiwango kulingana na zile kiwango imewekwa na shirika lingine ya hunger, I mean, ya social safety nets. So we've set a value of 3,000 based on the value set by the current government safety nets in the country. Kwa hivyo Mkenya anaweza jitolea na atoe 3,000 kwa kila mwezi kwa familia moja. Kwa hivyo kama unalisha familia moja unatoa 3,000 kwa kila mwezi. Kama unalisha familia mbili inakuwa ni 6,000 kwa kila mwezi. Na tumeona Wakenya wengi wameanza kujitolea na tunasema asante kwa wale wamejitolea, na labda wengine hawajajua kwamba kuna hii njia ya kusaidia Wakenya wenzao.
Na kabla hujatueleza kuhusu njia hii, tueleze ni Wakenya wangapi ambao wamechanga kufikia sasa na mmepata shilingi ngapi kama shirika la Msalaba Mwekundu?
Nitakupatia ile idadi ya pesa ambayo tumechangia, lakini tumechanga, lakini kwanza kabisa ningependa kukueleza kwamba tuna njia zingine nyingi. So nitataja tu.
Naam.
Ya pili kama sio kulisha familia ni tunaita Drive a Mile. Drive a Mile initiative ni ile tunaangazia ama tuna target wale ambao wanaendesha magari, wenye magari. So if somebody drives say 100 miles every day, tunasema you take the 100 miles and multiply by 2 shillings. So every mile you go, you save 2 shillings to help a family that is in need. And then the other one tunasema ni kwamba you skip a meal. Skip a meal initiative pia tunasema kwamba Wakenya ambao wangependelea kuskip a meal, you save the money and Unachangia kusaidia wale wengine. Na nyingine pia tunasema you have a breakfast with a celeb. So we bring the celeb to our hotel, then you guys can have your good time, you take a breakfast, then the cost of that breakfast.
Tuzungumze Kiswahili. Naam.
Okay, asante. Kwa hivyo ile malipo ya hiyo breakfast ama chakula cha
Kiamsha kinywa.
Kiamsha kinywa, Kiswahili ni shida kidogo, lakini tajaribu. Kwa hivyo ile pesa inapatikana kwa ile chakula ya kiamsha kinywa inapelekwa kwa Red Cross, inasaidia hawa familia. Na tena nyingine ni kujitolea, you donate a minute. Kwa ile dakika unatumia kwa kuongea kwa simu, unasema kila siku utakuwa una donate sekunde kadhaa, na ile pesa pia inapelekwa kwa Red Cross, inasaidia.
Naam, kwa hivyo mnapewa na haya mashirika ya mawasiliano.
Ndio.
Oh.
Alafu sasa hii pesa yote inakuja kwa Red Cross ndio inasaidia. Kwa hivyo nikiangalia ile mchango ama pesa ambayo ama usaidizi ambayo tumepokea kwa hadi leo tukiongea, tuna pesa kutoka kwa local donations ambayo imetokana na hiyo kulisha familia, drive a mile, skip a meal, na yote imekuwa milioni 5.5. Alafu pesa zingine tunapata kutoka kwa corporate sectors. Na corporate sector tumepata milioni 16.3. Alafu tumepata tena pesa kutoka kwa Council of Governors. Kila county imetoa milioni 1, kwa hivyo tuko na milioni 47. Na nyingine inatoka kwa international donations. Na from international donations tumepata milioni 123.7. 123.7 million. Natarajia kupata mchango kutoka kwa media kama nyinyi, najua pia mtakuja mchangie ili tupate kusaidia Wakenya. Kwa hivyo yote kwa jumla tumepata milioni 192.
Na zile zinahitajika ni pesa kama ngapi?
Ndio. Tunahitaji bilioni 9. Bilioni 9 ndio Wakenya wote ambao wameathirika na baa la njaa wapate kusaidiwa.
Na kwa hivyo mimi nikitoa pesa zangu kupitia mpango wowote ambao nitakaouchagua, pesa hizi zinakwenda wapi?
Ndio. Zinakuja Red Cross.
Kwenye makao makuu ya Red Cross.
Ndio.
Alafu kisha pesa hizo zikifika pale?
Zikifika pale zinapangiwa. Kuna counties ambazo zimewekwa kuwa iko kwa hali mbaya zaidi. Kwa hivyo hao ndio tunawa target kwanza. Tunawasaidia kwa njia nyingi sana. Njia ya kwanza tunawasaidia ni tunapeana pesa, cash transfers. Na hii imekuwa njia, naweza sema ni kama njia ya mbele zaidi kusaidia hawa, kwa sababu mtu akikupatia pesa anakupatia na ile uwezo wa kuamua vile utaitumia, na tena utasikia ni kama amekuchukulia na utu. Amekuchukulia na utu. Na tena ukiangalia local economy inakuwa boosted. Njia nyingine tena ni kwamba hii pesa tunanunua chakula, na kuna wale pia ambao wanaleta chakula, na chakula tunapatia wale tena familia ambao wameathirika zaidi. Na tena tuna ile tunaita livestock destocking. Sababu ya hii janga la njaa imeathiri sana, imeathiri zaidi maisha ama imeathiri zaidi mifugo. Kwa hivyo badala ya kungojea mifugo wakufe, tunachukua pesa tunanunua haya mifugo, tunapatia yale familia hii pesa, alafu ile mifugo kama bado iko kwa hali nzuri inachinjwa, alafu wanapata tena chakula, wapate madini kutokana na nyama. So hiyo pia ni njia ya kutumia hizi pesa. Alafu ya mwisho ni ile tunaangalia hali ya maji. Tunajenga mabwawa na tena tunafanya rehabilitation of community water points ili watu wapate.
Kwa hivyo sasa mnapopeleka hii misaada mnapeleka kwa njia ya pesa pia.
Yes.
Mnawapatia pesa, mmeamua ni kiwango gani ambacho kila familia inapewa?
Tunawapea 3,000 kila familia, kila mwezi.
Kwa kila familia, Kila mwezi pamoja na chakula.
Ndio. Ndio.
Na mmetambua ni familia ngapi ambazo zinahitaji msaada huu kwa sasa ambao mmewafikia kwa sasa, kwa sababu unasema pesa hazitoshi kufikia kila mmoja?
Kwa sasa tumefanya kufikia, I mean, zile familia tumewafikia na pesa ni 9,125 households. 9,125 households, hiyo ni kama watu 54,000.
750. Alafu kwa njia ya kupeana chakula tumefikia familia 5,217.
Na nyinyi wenyewe kama Red Cross ndio mnapeleka kule mashinani, hampitii serikali za kaunti au watu wengine binafsi?
Kwa kila njia ya kusaidia wananchi tunafanya kazi na county governments. Alafu tena pale chini tunapatana na washikadau wengine, other partners ambao tunafanya kazi nao pamoja.
Na tukiangalia idadi ya Wakenya ambao wamesema hawajui wasaidiaje ni asilimia 30 ambao wametuma kauli zao. Tueleze kwa ufupi sana, mtu anachanga vipi kupitia mbinu hizi tofauti ambazo mmezibuni? Kwa ufupi tukimaliza.
Tuna ofisi zetu za Red Cross mashinani, kila kaunti kuna ofisi. Mkenya yeyote ambaye angependa kuchangia, tunawaomba waende kwa ofisi zetu wajieleze, alafu wataelekezwa vile wanaweza changia kwa hii kusaidia wananchi ambao wameathirika na baa la njaa. Na Mkenya anaweza amua kuembrace family, kulisha familia, kufanya driver mile, skip a meal, na kama hata kuongea na msanii.
Kwa hivyo ni lazima uende katika makao makuu ujiandikisha, hakuna njia nyingine ambayo mtu anaweza kutumia?
Sio makao makuu peke yake, lakini zile afisi zile na hata makao makuu mtu anaweza kuja, lakini kuna njia nyingine pia ya kutuma M-Pesa ambapo tunaita shinda washinde.
Afisi zile za
Mtu anatuma kiwango kidogo ya chini ni shilingi 50 na anatuma, anaenda kwa M-Pesa anatuma pesa 50 bob, the minimum ya kwa paybill 698 888 698 888, alafu account number ni, I mean, account name ni Red Cross.
Red Cross.
Hapo pia mtu akituma pesa kutoka M-Pesa itatufikia na itaenda kusaidia wale ambao wameathirika.
Naam, na tunatumai kwamba pesa hizi zinafuatiliwa ifaavyo zisije zikafujwa, kwa sababu watu hupenda sana kujua pesa zinatumiwa vipi zile ambazo zinachanga. Kuna yule ambaye anasimamia.
Kuna mwenye anasimamia, na tena baada ya operation tutatoa ripoti yetu vile pesa imetumika, na kwa hakika naweza kukueleza kwamba pesa itatumika vilivyo.
Naam. Asante sana Fred Orimba ambaye ni mratibu wa mipango katika shirika la Msalaba Mwekundu. Shukran sana kwa muda wako.
Asante.
Kwa wale ambao wanataka kutuma M-Pesa nambari ni 698888 na account name ni Red Cross.
Yes.
Na iwapo unataka kutuma chakula chako, kuwasilisha chakula chako katika afisi za shirika la Msalaba Mwekundu, utafute afisi ambayo iko katika kaunti yako, na iwapo unataka rahisi tu unatuma M-Pesa na kuwasaidia wale waathiriwa wa baa la njaa humo nchini. Shukran sana kwa kutuazima sikio tangu tulipoanza mwendo wa saa 12 hii leo. Mtazamaji, kwa sasa nampisha Zinzi Kibiku na mwenzake katika taarifa ambazo zinaangazia hali ya vijana na mambo ambayo yanawakabili katika jamii na Youth Cafe. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha taarifa hizi tangu tulipoanza, tukielekezwa na Jared, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, mtayarishi wa kipindi mwenzangu Rebecca Paul Nabiso, wanahabari wenzangu na wote ambao wamehusika kwenye mtandao wa jamii pale Sara na wengine, nasema shukrani za dhati. Tukutane siku ya Jumatatu.